Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. Amma ba'du, ayuha sadatul kiram, ndugu zangu mliohudhuria, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, kipenzi chetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Kama ilivyo kawaida yangu, baada ya shukurani zangu za awali ni kuzirejesha tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutuafikisha sote kwa ujumla na kutuazima pumzi ya kuweza kuhudhuria mahala hapa. Kwani mwanadamu anapoweka mipango yake sawasawa, kisha mipango ile ikaafikiana na kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huwa anahisi fahari na huwa anahisi ametunukiwa neema kubwa. Kwa mimi na nyinyi kuwafikiwa kuidiriki siku ya leo na kuhudhuria mahala hapa, hii ni fahari kubwa na ni neema kubwa. Pia tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, tunakosa kujibiwa dua zetu kwa sababu hatufuati masharti. Liduai shurut, dua ina masharti. Yasikilize vizuri masharti haya, huenda ndio ikawa ni sababu ya kujibiwa dua zako. La sivyo utakuwa ni mtu wa kusagalami kila siku, nenda rudi nenda rudi mpaka viatu vikumalizikie, lakini lolote usipate. Lazima ifahamike kwamba liduai shurut, dua zina masharti jamani. Masharti ya dua ni mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza ambalo ni miongoni mwa masharti ya dua, al-ikhlas, ni kuwa na ikhlas. Maana ya ikhlasi ni nini? Unapoomba dua uwe na kawaida ya kumwelekea moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala usikitegemee kiumbe ya kwamba kina mchango wa kujibiwa dua zako. Fikra zako, mawazo yako, imani yako iwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye maombi usimchanganye mwingine yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndilo sharti la kwanza na ndio ikhlasu yenyewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na wala hawakuamrishwa Isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Allah hali ya kuwa ni wenye kumtakasia yeye dini. Na dua ni ibada, kwa lazima tuwe na ikhlas, na wala usimtegemee sana Abu Jadawi. Abu Jadawi ni sababu min al-asbab, ni miongoni mwa sababu zinazopelekea wewe kujibiwa dua yako. Tunasema miongoni mwa sababu kivipi? Kwa sababu yeye ndio anajua utaratibu wa kuiongoza dua, ya kwamba unapotaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala lazima ulete istighfar, lakini pia ni vizuri ukaleta tahalili, ni vizuri ukamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukishayafanya haya unaondosha vile viziwizi vya kuto kujibiwa dua yako. Maanake dua nazo huwa zina viziwizi, na viziwizi vyenyewe inawezekana ikawa ni katika awaridhu sihiriya au awaridhu shaitaniya, viziwizi vya kichawi ama viziwizi vya kishaitani. Sasa unapoianza dua yako kwa istighfar, kisha ukaleta tahalili na ukafanya salatu ala nabi, hata kama kulikuwa kuna viziwizi fulani vinavyoweza kuziwia dua yako kujibiwa, huwa vinaondoka. Lakini pia tunaleta istighfari kwa sababu madhambi na yenyewe huwa yanazuia dua. Kwa kabla ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana utaona tunaleta istighfar. Kwa hiyo Abu Jadawi ni sababu miongoni mwa sababu za kujibiwa dua yako, lakini usimtegemee, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sharti la kwanza la kujibiwa dua, al-ikhlasi, ni kuwa na ikhlas, na ikhlasi iko moyoni. Sharti la pili, hudhurul qalbi, ni kuhudhurisha moyo. Na hili kila siku nakukumbusheni. Mwingine utakuta yuko hapa kwa kiwiliwili, lakini fikra zake, mawazo yake, moyo wake haupo hapa, tuko naye kwa kiwiliwili. Huyu ndio yule ambaye utamwona kaweka vibration kwenye simu yake, lakini kila dakika moja anatazama nani ananipigia, kila dakika moja anatazama nani ananipigia au kanitumia message. Utamwona anaanza kuchati kwa message. Huyo anakuwa amevunja moja miongoni mwa masharti ya dua, kwa sababu sharti la pili la dua hudhurul qalbi, ni kuhudhurisha moyo, uwepo mahala pale, fikra zako zote ziwe katika dua, fikra zako zote iwe ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumbembeleza. Je, atajibu dua yangu au nitakuwa ni miongoni mwa wale walioenda patupu? Basi unazidisha unyenyekevu, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ajibu dua yako, kuhudhurisha moyo. Na ndio maana tunasema watoto wasituvuruge. Wakati mwingine mtoto anaweza kukuhamisha wewe akakutoa kabisa katika dua. Kwa hiyo tujitahidini tunapokuwa katika dua tuzihudhurishe nyoyo zetu mahala hapa, tuwe na utulivu. Lakini sharti la tatu, adduau bil khairi, ni kuomba dua ya kheri. Usiombe dua za shari, kama vile kumwomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe kumdhulumu fulani au kuzini na fulani. Hizi ni dua za shari. Tuombe dua za kheri zenye maslaha na sisi katika maisha yetu ya dunia pamoja na akhera. Ndugu zangu, leo nakusudia kutoa kisa ambacho kitakuwa na mafundisho makubwa kwetu sisi katika afya zetu na katika maisha yetu kwa ujumla. Kisa hiki kinamuhusu Nabiyullahi Suleiman ibnu Daudi alayhi salam. Nyinyi mnajua habari za Nabiyullahi Suleiman. Suleimani alikuwa ni mfalme, Suleimani alikuwa ni tajiri. Suleimani alikuwa ni nabii. Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumpa ufalme na kabla ya kumpa utajiri alimwambia achague moja katika vitu vitatu. Na hapa nataka munisikilize muwe makini kweli kweli. Alimwambia achague moja katika vitu vingapi? Vitu vitatu. Akamwambia chagua ilmu au ufalme au mali. Mimi na nyinyi kwa haraka haraka tungechagua mali au ufalme, yani utawala. Lakini tazama Nabiyullah, nabii wa Mwenyezi Mungu Suleimani, alichochagua yeye akasema mimi nachagua ilmu. Alipochagua ilmu, Mwenyezi Mungu akampa ufalme, akampa na mali na elimu. Akawa na vitu vingapi? Vitu vitatu. Unajua ni kwa sababu gani Mwenyezi Mungu alimpa vitu vyote? Tumewahi kushuhudia ni watu wangapi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa utawala, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa na kukosa ilmu wakasababisha maafa makubwa kwa wale wanaowatawala. Na ni mara ngapi tumeshuhudia watu wamepewa pesa, wamepewa mali mengi, lakini kwa sababu hawana maarifa na hawana ilmu ya matumizi sahihi ya mali, imekuwa ni sababu ya kuangamia katika maisha yao, tena ya duniani pamoja na akhera. Unapopewa utawala lazima ujue namna utakavyowatawala watu, lakini pia unapopewa mali lazima ujue namna utakavyozitumia zile mali na kuziendesha. Ndiyo maana Nabiiullahi Suleimani akachagua ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa vitu vyote vitatu. Na hata tunapolitazama hili neno ilmu linazo herufi tatu. Herufi ya kwanza ni ain, na herufi ya pili ni lam, na herufi ya tatu ni mim. Kila herufi ina maana yake hapa. Tukianza na herufi ya al-ain, maana yake al-ula. Unapokuwa na ilmu we unakuwa ni mtu wa juu. Na mtaona mfano tunao hata hapa, nyinyi mko chini, mimi niko juu, kwa sababu na ilmu. La ukweli husemwa, si ndivyo jamani? Herufi ya kwanza ya neno ilmu ni al-ain, ikiwa na maana ya al-ula, utukufu. Yani mtu mwenye ilmu ni mtu wa juu. Lakini herufi ya pili ni herufi ya lam, ikiwa na maana ya lutfu, upole. Ukishakuwa na ilmu lazima utakuwa ni mpole tu kama nilivyo mimi. Lakini herufi ya tatu ni mim, ikiwa na maana ya mulku, ufalme. Kwa hiyo ilmu imekusanya vitu vitatu, imekusanya utukufu, imekusanya upole, lakini pia imekusanya ufalme, yani utawala. Na wengine wanasema ile mimu ni mali. Nabiullahi Suleimani akawa amepata vitu vyote. Sasa ufalme wa Nabiullahi Suleiman ulikuwa hauishi katika kuwatawala watu tu, bali Nabiullahi Suleimani alikuwa akiwatawala watu, wanyama, ndege, upepo, miti, vitu vyote. Na hapa ndipo mahalu shahidi ninapopakusudia mimi. Alikuwa mtawala wa vitu vyote kama tutakavyoona, binadamu na majini aliwatawala. Na mtu kama umenyimwa ilmu, basi umenyimwa mambo makubwa. Ikiwa umenyimwa ilmu, umenyimwa mambo makubwa. Jambo lolote unalotaka kulifanya huwezi ukalifanya bila kuwa na ilmu. Na ndiyo maana Imamu Bukhari rahimahullah katika kitabu chake As-Sahih akatunga mlango mzima unaosema al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Kinachotangulia kwanza ni elimu kabla ya kuzungumza na kabla ya kutenda. Ni wangapi wamezungumza bila kuwa na ilmu wakaharibikiwa katika mazungumzo yao? Lakini ni wangapi wamefanya bila kuwa na ilmu wakaharibikiwa katika kule kufanya kwao?
Kwa hiyo kinachotangulia kwanza ni elimu, ndio uzungumze au utende. Nitakupeni kisa cha bwana mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina Abul Firasi al-Hamdani. Huyu Abul Firasi al-Hamdani alikuwa ni mkazi wa Irani, na enzi zile kulikuwa kuna mtawala, na huyu mtawala alikuwa ana mdogo wake. Huyu Abul Firasi al-Hamdani alikuwa ni mtu mwenye ilmu, alikuwa ni mtu mwenye hikma na busara, na jamii ya Wairani walikuwa wakimtegemea. Alikuwa ni mwandishi wa vitabu, mwandishi wa magazeti. Busara zake na hikma zake zilikuwa zinaonekana magazetini. Huyu mdogo wake mfalme akawa akimzogoa sana kaka yake, akimwambia kwamba wewe umepata utawala kwa bahati mbaya. Aliyekuwa na haki, aliyekuwa anastahiki kuwa mtawala ni Abul Firasi al-Hamdani, kwa sababu watu wananufaika na hikma zake, wananufaika na busara zake. Jamii imejengeka katika maadili yaliyokuwa mazuri kwa sababu ya hikma na busara alizonazo na mafundisho alionayo. Sio wewe kaka, utawala huu wewe umeupata kwa bahati mbaya. Tabia hii ikawa inamuudhi sana mtawala Abul Firasi al-Hamdani, ikawa ikimuudhi sana tabia hii. Akawaita washauri wake, akawauliza, jamani, kuna moja mbili tatu, Abul Firasi al-Hamdani anaonekana kuwa ana sifa katika nchi hii kuliko mimi, kwa hiyo mnanishauri nifanye nini? Wale washauri wakamwambia, fanya moja katika mambo mawili. Jambo la kwanza, mkamate Abul Firasi al-Hamdani umuue, na kama hilo litakushinda mtie kizuizini. Ukimuua utakuwa umeiepusha shari yake kwako wewe, na ukimtia kizuizini hatoweza kuandika vitabu tena na wala hatoweza kuzungumza chochote, utakuwa umeunusuru utawala wake. Akasema hili la kumtia kizuizini ndio jepesi, lakini hili la kumuua haiwezekani, tutaleta machafuko katika nchi. Akaamrisha askari wake wakamkamata, wakamweka kizuizini. Raia wa Irani wakawa wanauliza, Abul Firasi uko wapi? Abul Firasi uko wapi? Wakafuatilia, wakapeleleza mpaka wakaelezwa amewekwa gerezani. Ndipo pale walipokwenda kumtembelea. Wamemtembelea, wanamuuliza umewekwa kizuizini kwa sababu zipi? Yeye anasema mimi sijui. Wanamwambia sababu ya kuwekwa kizuizini imeonekana wewe una ilmu, una maarifa kuliko mtawala, kwa hiyo umewekwa hapa kizuizini mpaka mwisho wa maisha yako. Sasa sisi tunakushauri ufanye moja miongoni mwa mambo mawili. Jambo la kwanza tunalokushauri, alfiraru, tafuta njia utoroke, ukimbie. Au irada, kama unashindwa kutoroka na kukimbia, basi kubaliana na kifo, kwa sababu mwisho wa yote wewe utakuja kuuawa humu ndani. Wale rafiki zake wakamuaga, wanaondoka. Akawaambia msiondoke, kuna maneno ambayo mimi nataka niyaseme mbele yenu, na haya maneno mtayafikisha huko. Kisha akaanza kuzungumza maneno haya, sikilizeni vizuri. Akasema, usirtu wa masahabi biuzli lada alwagha, nimefanywa kuwa mateka, nimewekwa kizuizini, lakini rafiki zangu waliokuja kunitembelea hawakuwa ni wenye kunisaidia juu ya matatizo nilionayo. Wala farasi muhrun wala rabbuhu ghamru, wala farasi wangu mdogo wala farasi wangu mkubwa. Huyu alikuwa amefuga farasi wangapi? Wawili. Ndio maana wanamuita Abul Firasi al-Hamdani, baba wa farasi. Kwa hiyo akasema usirtu wa masahabi biuzli lada alwagha, nimefanywa kuwa mateka, nimewekwa kizuizini. Rafiki zangu walipokuja kunitembelea hawakuwa ni wenye kunisaidia juu ya matatizo nilionayo, wala farasi wangu mdogo wala farasi wangu mkubwa.
Faqala usaihabi, rafiki zangu waliponitembelea wakaniambia, alfiraru au irada, tunakuambia uchague moja katika mambo mawili, utafute njia ukimbie au ukubali kufa. Faqultu huma amrani kilahuma murru, mimi nikawaambia mambo yote hayo mawili munayotaka niyafanye yote kwangu mimi ni machungu. Walakinani saamdhi bima la yaibuni, lakini mimi nitapitisha lile jambo ambalo halitonitia aibu. Tahunu fil maali nufusina, kwani nafsi zetu zinadhalilika kwa ajili ya kutafuta heshima. Waman yakhtubu alhasnaa lam yughliha almahar, ni sawasawa na mwenye kuchumbia mwanamke mzuri hababaishwi na mahari. Ukichumbia mwanamke mzuri hata ukaambiwa milioni 12 utatoa tu, mahari haiwezi kukubabaisha kwa sababu wewe umebabaishwa na uzuri wa yule mwanamke. Ndivyo ilivyo heshima, ni sawasawa na mwanamke mzuri. Kwa ni lazima nafsi zetu zidhalilike kwa ajili ya kutafuta heshima. Heshima ni sawasawa na mwanamke mzuri, huwezi kubabaishwa na mahari utakayoambiwa. Haya ndiyo maneno yangu, huu ndio ujumbe wangu, nendeni huko mkawafikishie watu wa Irani. Wakayahifadhi haya maneno, walipotoka nje wakayaandika kwenye magazeti. Qala Abul Firas al-Hamdani fi sijin, Abul Firas al-Hamdani amesema maneno haya akiwa gerezani. Lile gazeti likasambazwa katika nchi ya Iran, watu wakasoma, wakaitisha makongamano, wakaandamana mpaka kwa mfalme, Abul Firasi aachiwe, Abul Firasi aachiwe. Ikawa ni sababu ya kuachiwa, na baada ya kuachiwa akawekwa karibu na mtawala, na ndio akawa mshauri wake mkubwa. Yote hiyo ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ilmu. Ndiyo maana Nabiyullahi Suleimanu ibnu Daudi alayhima salam alipoambiwa achague moja katika vitu vitatu, imma ilmu au ufalme au mali, akachagua ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala akampa vitu vyote. Sasa tazama, Abul Firas al-Hamdani hakuwa na cheo chochote, lakini kwa sababu ya ilmu akapewa cheo, akafanywa kuwa karibu sana na mtawala, lakini pia akaishi maisha mazuri. Nabiyullahi Suleimani alikuwa na uwezo wa kuamrisha upepo. Nabiyullahi Suleimani alikuwa na uwezo wa kuzungumza na wanyama. Nabiyullahi Suleimani alikuwa na uwezo wa kuwatumikisha majini. Tunaitazama ile Baitul Muqaddas iliyoko Palestine, imejengwa na majini wakiwa chini ya Nabiyullahi Suleiman ibn Daud. Hivyo basi nitakupeni kisa cha huyu bwana Nabiyullahi ibn Daud, Nabiyullahi Suleiman ibn Daud. Na hapa ndipo sasa nitahitimishia mazungumzo yangu na nitakuelezeni kile ninachotaka kukifanya siku ya leo kwa wale watakaobahatikiwa, tusemeni insha Allah. Siku moja Nabiyullahi Suleiman anahadithia, anasema bainama ana maa jamaati min ashabi, siku moja mimi nilikuwa na kundi la maswahaba wangu, rakibun ala albisati, nilikuwa nimepanda kwenye busati, warihu yahmiluni, upepo ulikuwa umenibeba. Nimekuambieni alikuwa na uwezo wa kuamrisha nini? Upepo. Kwa hiyo anasema bainama ana maa jamaati min ashabi dhata yaumin, siku moja mimi nilikuwa na kundi la masahaba wangu, rakibun ala albisati, nilikuwa nimekaa kwenye busati, warihu yahmiluni, na upepo ulikuwa umenibeba, watairu yadhilluni, na ndege walikuwa wamenikinga kivuli, wa Mikailu an yamini, na malaika Mikail alikuwa amekaa kuliani kwangu, wa Israfila an yasari, na malaika Israfil alikuwa amekaa kushotoni kwangu, wa Jibrail amami, na malaika Jibril alikuwa mbele yangu, wa Israila min khalfi, na malaika Israil alikuwa amekaa nyumani kwangu. Allah alikuwa amempa walinzi malaika wanne, kwa sababu safari za angani ni safari za hatari.
Pana vitu vingi vya hatari angeweza kukutana navyo huko. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa ulinzi wa malaika wanne. Anasema sairu fil hawai ma'ahum, nikawa natembea nao angani. Fa idha biajuzatin mal'una, tahamaki katika safari yangu hii nikakutana na bibi kizee aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuqalu laha Ummu Subiani, bibi kizee yule anaitwa Ummu As-Subiani. Na nitakuelezeni kwa nini anaitwa Ummu Subiani, nitakuelezeni. Nabiullah Suleimani ibn Daud alayhi salam alipokutana na yule bibi kizee, faqalat lahu, Nabiullah Suleimani akamuuliza, man anti, ni nani wewe? Fa inni ma ara, hakika mimi sijawahi kuona katika safari yangu hii aqbaha minki mandhara, kiumbe mwenye mandhari mbaya inayochukiza kama mandhari yako wewe. Kwa sababu bibi kizee yule tunaambiwa alikuwa makrunatul hajibain, zile nyusi zake zimekutana, sio kama nilivyo mimi na wewe hapa pana uwazi, zile nyusi zimefanya nini? Zimekutana. Khafifatu saqaini, miguu yake ilikuwa ni membamba sana. Nashiratun sha'ruha, nywele zake zilikuwa timtim. Mnajua nywele zinapokuwa timtim. Anasema fatihatun famuha, mdomo wake uko wazi, masaa yote kinywa chake kiko wazi kama vile anataka kushambulia kitu. Yakhruju minhu lahabun nar, mdomoni mwake kunatoka zile ndimi za moto. Yashuqqu al-ardha biadfariha, akitembea yule bibi kizee anaipasua pasua ile ardhi kwa kucha zake. Wataqta'u shajarata biaswatiha, akizungumza ile sauti yake miti inakatika. Nabiullah Suleiman anamuuliza, we nani? Fa inni ma raaitu aqbaha minki mandhara, sijawahi kuona toka nimeumbwa na Mungu kiumbe mwenye mandhari mbaya kama yako. Wewe ni nani wewe? Akasema ana Ummu Subian, mimi ndiyo yule jini Ummu Subian. Ni jini mbaya sana, msione tu hivi tukiwataja wanapiga kelele, hawa ni majini hatari sana. Kwa yule bibi kizee anasema ana Ummu Subiani, mimi ni yule jini Ummu Subiani, musallatatun ala bani adama wa banati Hawa, Mwenyezi Mungu amenisaliti ni watese wana wa Adam na watoto wa Hawa. Kazi yangu mimi adkhulul baita, ni kuingia kwenye nyumba za watu. Fa asihu fihi siyaha dik, nikishaingia ndani ya nyumba kazi yangu mimi ni kupiga ukelele kama vile jogoo anavyowika. Ni wachache wenye kuzisikia kelele hizi, lakini wengi hawazisikii. Lakini mashetani hawa wenye kabila la Ummu Subiani wanaingia sana kwenye majumba yetu na wanapiga sana kelele. Kwa hiyo yeye mwenyewe yuwahadithia, anasema adkhulul baita, ninaingia kwenye nyumba za watu mimi, nikishaingia fa asihu fihi siyaha diki, kazi yangu mimi ni kupiga kelele kama jogoo anavowika. Wa ambahu fihi nabha alkilabi, lakini wakati mwingine ninabweka kama vile majibwa yanavyobweka. Pia kuna wengine hupata wakasikia sauti hizi, lakini wengi huwa hatuzisikii, lakini ni mambo yanayojiri katika majumba yetu. Wa aj'uru ju'ura thawr, na ninaunguruma kama vile anavyounguruma ng'ombe. Unavyomsikia ng'ombe anavolia, ndivyo wakati mwingine Ummu Subiani wanalia kwenye majumba yetu. Wa argha raghya albairi, lakini pia huwa ninalia kama vile anavolia ngamia. Ngamia tulimleta hapa, sauti ya ngamia inatisha jamani, inatisha kweli kweli kwa wale walomsikia akilia, ngamia anatisha. Ndivyo alivyo Ummu Subiani. Wa ashulu sahala alkhaili, lakini natoa mlio kama vile farasi anavotoa mlio. Mtaona kwenye zile video namna farasi wanavyokimbia, wanavyotiwa shemere na wale wenye kushindana mbio za farasi, namna wanavotoa milio.
Ndivyo alivyo Ummu Subiani. Wa anhaqu nahqa alhamir, lakini wakati mwingine nalia kama anavyolia punda. Wa asfiru sufra suban, lakini pia ninatoa mluzi kama vile nyoka wanavolia. Kwa wale waliosikia sauti za nyoka, kwa wale ambao wanaokwenda maporini, ukisikia tu mluzi fulani unajua yule ni nyoka. Sasa wakati mwingine Ummu Subiani anapoingia kwenye majumba yetu huwa analia kama vile milio ya nyoka. Wa atamathala lahum bikulli al-amthali, nani najifananisha kwao hao binadamu kila aina ya mifano mibaya. Maneno haya Ummu Subiani anamueleza Nabiyullahi Suleimanu ibnu Daudi alayhi salam. Wa atamathala lahum bikulli al-amthal, nani najifananisha kwao kila aina ya mifano mibaya. Utamkuta binti ni mzuri mashallah, kaumbika, amekamilika kwenye kila idara. Kila mwanamume aliye rijali akimtazama lazima moyo wake utaharuki, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Lakini kabakia kuhesabu posa tu ndani ya nyumba. Wanamume wanapokuja kumchumbia, wakienda wanakwenda moja kwa moja, anazitazama posa ndani ya nyumba zinafikia 15, lakini hakuna mwanamume hata mmoja aliyelipa mahari akamuoa. Ilivyo ni hivi, unaweza ukamuona mwanamke ni mzuri kabla hujamchumbia. Kile kitendo cha wewe kupeleka posa tu, Ummu Subiani tayari kishamgeuza, anakuwa ana taswira mbovu kuliko unavyofikiria. Ndio utakuta mwanamume anakwenda moja kwa moja, hata alilipa mahari anasamehe. Ummu Subiani anasema wa atamathala lahum bikulli al-amthal, najifananisha kwao kila aina ya mifano mibaya. Kuna mwanamke mwingine ukimtazama ni mzuri, lakini wewe ule umposa anapokuja utadhani anaenda, kumbe tayari Ummu Subiani kishamvaa, kishajifananisha kwa sura iliyokuwa mbaya. Utajikuta unajitazama kwenye kioo, unajiona wewe, mbona mimi mzuri, lakini mbona siolewi? Kumbe tayari Ummu Subiani amekwisha kuvaa. Na hata hawa wafanyabiashara hawa, anaboresha biashara yake vizuri, tena huenda amewazidi jirani zake, lakini utamuona mteja anapita mbele ya duka lake anakwenda kununua sehemu nyingine. Maana anakutazama yule mteja, anakuona umekaa kama vile zimu hivi, niende kweli hapo? Nafsi nyingine anamwambia wewe nenda kanunue kwa jirani yake. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Wa atamathala lahum bikulli al-amthal, ninajifananisha kwao kwa kila aina ya mifano mibaya. Maneno haya Ummu Subiani anamueleza Nabiullahi Suleiman ibn Daudi. Wa aqidul arhama, pia kazi yangu mimi ni kuwafunga watu vizazi. Wa aqtulul aulada, na ninawaua watoto wakiwa wadogo. Unaweza ukakuta mtu kabeba ujauzito, mimba inafika miezi 4 inaporomoka. Wakati mwingine imetimia miezi 9 anazaa mtoto alokufa. Wa aqtulul aulada, kazi yangu ni kuwaua watoto. Wa hum la yaarifunani, lakini hao binadamu hawajui kwamba mimi ndio ninaifanya kazi hiyo. Wa ajiu ila almar'a, na ninamuendea mwanamke, aaqidu rahimaha, ninakifunga kizazi chake. Wa afsiduha, na kukiharibu. Sio kukifunga tu, anakifunga kizazi na kukiharibu. Utakuta mwanamke analalamika tumbo tumbo, anaenda kupiga ultrasound, anaambiwa wewe una uvimbe kwenye uzazi, unahitaji operation. Anafanyiwa operation, baada ya siku kadhaa ule uvimbe unarudi tena. Anafanyiwa operation, uvimbe unarudi tena, kwa sababu uvimbe wake sio wa kibaiolojia, ni uvimbe unaotokana na miguso ya kishetani, tena mashetani wa kijini. Kwa hiyo Ummu Subiani anasema ninamwendea mwanamke, wa aqidu rahimaha, ninakifunga kile kizazi chake, wa afsiduha, na kukiharibu. Chanzo cha kuharibika kizazi ni pale wewe utakapokuwa na uvimbe, utafanyiwa operation mpaka watakwambia sasa wewe umekuwa na saratani, salama yako wewe tukitoe kizazi.
Yote haya yanafanywa na huyu jini Ummu Subiyan. Kizazi kinatolewa. Fala tahbal wa tasiru aqiran, unamkuta mwanamke hazai tena na anakuwa ni tasa. Haya maneno Ummu Subiani anamueleza Nabiyullah Suleiman. Wa ati fa ajlisu inda takhallufi janinatiha fi batniha, lakini wakati mwingine namuendea mwanamke akiwa mjamzito, ninakaa katika lile eneo ambalo kunafanyika characteristic body, anapotengenezwa yule kinda. Kisha nikishafika katika lile eneo, fa ansifuha nasfatan, ninampuliza yule kinda upepo wa nguvu, fayusihu rahima la tahfadhu janina, kile kizazi kinalegea, kinakuwa hakina uwezo wa kumhifadhi yule mtoto. Manake mtoto anapokwenda katika uterus, uterus huwa inatengeneza vitu vinavyoitwa blood vessels, mishipa mishipa hii ya damu, ambapo huyu mtoto ndiye anakwenda kujitundika kwenye ile mishipa mishipa ya damu. Sasa Ummu Subiani anakwenda kupuliza, akishakipuliza kile kizazi kinalegea, kinakuwa hakina uwezo wa kumhifadhi yule mtoto. Matokeo yake mimba inafanya nini? Inaporomoka. Lakini pia anasema wa adkhulu ala dhukur, ninawavaa wanamume. Madhara ya Ummu Subiani si kwa akina mama tu, lakini pia ninawavaa wanamume. Nikishawavaa wanamume, ninachokifanya mimi amtasu maniyahum, ninakwenda kufyonza zile spam zao. Wa atruku lahu ma'an raqiqan, kisha ninamwachia yule mwanamume maji mepesi, hayana wale spermatozoa. Mwanamume anakuwa hana uwezo wa kulirutubisha yai. Pia madhara ya Ummu Subiani yanawakuta wanamume. Fayaquluna nnasu hadha arrajulu la yalid, watu wataanza kusema huyu mwanamume hazai jamani, alioa mke wa kwanza hakuzaa naye, yule alipoachika akaolewa kwingine akazaa, akaoa mke wa pili hivyo hivyo. Kumbe ni madhara ambayo ameyapata kupitia jini ambaye ni Ummu Subiani. Wa adkhulu ala tajiri, na ninaingia kwa mfanya biashara. Faakisu bai'ahu, ninaifanya biashara yake ndivyo sivyo, vice versa, alaksi, kuwa kinyume. Fala yarbaha, atafanya biashara asipate faida. Lakini pia hata kwa wakulima siwaachi, wanapolima mimi ninakwenda kuikosesha ile ardhi rutuba. Fala yanjaha biha zaraa, ile mimea inakuwa haiwezi kumea. Lakini pia ninawavaa watoto wadogo, imma wakiwa tumboni au wakiwa wamezaliwa. Wa alqa alaihimul humma, ninawapulizia homa kali. Wa alaman shadida, na maumivu makali. Utamkuta mtoto anazaliwa akiwa mlemavu, akiwa na kichwa kikubwa kupita kiasi. Lakini wakati mwingine anazaliwa mtoto viungo vyake vimejikunja. Wapo watoto wa aina hii. Kumbe ni madhara yanayosababishwa na Ummu Subiani. Alipofika kwa watoto wadogo, Nabiullahi Suleimani akakasirika, akamkamata, akamwambia, ya mal'una, ewe uliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu, la takhruji min yadi, hauwezi kuchoropoka kutoka kwenye mkono wangu huu. Manake alimshika, hatta tuallimini uhudan wa mawathika, mpaka ufunge na mimi mkataba, unipe ahadi, ambani Adama wa banati Hawa, ya kwamba wewe hutowadhuru tena wana wa Adam na watoto wa Hawa. Wa mimman aqabta arhamahum wa auladahum, na miongoni mwa wale uliowafunga vizazi vyao na ukawaua watoto wao. Wa illa, na kama haukufunga mkataba na mimi, kama hukunipa ahadi, qataltuka bihadha alasa, nitakuua na fimbo hii. Faqalat lahu Nabiyullahi Suleimani, yule Ummu Subiani akamwambia Nabiyullahi Suleimani, ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, khudha alayya wuhuda wa mawathiqa, niko tayari kukupa ahadi na mkataba, chukua kwangu ahadi na mkataba. Alla akraba wala udhi man kutibati lahu, ya kwamba mimi sintomkaribia na sintomuudhi yule ambaye Kutaandikwa kwake yeye dua hii. Wahamalaha, na akaibeba dua hii. Waallakaha fi mahalihi, na akaitundika kwenye duka lake, au fi makani bai'ihi wa shiraihi, au katika lile eneo lake la biashara, au eneo lake la kununulia vitu, au dua hii akaning'iniza kwa wanyama, au akawaning'inizia watoto wake, mimi sintomkaribia mtu huyo. Nabiullah Suleimani akamwambia ni dua gani hiyo? Huyo Ummu Subiani akamtajia. Na mimi nataraji dua hii siku ya leo tutaisoma hapa, lakini dua hii itaambatana na kitu maalum, itaambatana na kitu. Ni vizuri hii dua iambatane na hicho kitu maalum. Kwa wale watakaojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata hii kitu, watakuwa wamefanya jambo kubwa sana. Nimeiandaa rasmi kwa wale waliohudhuria siku ya leo. Wale ambao huwa wanavizia matukio makubwa watakuwa wamekwenda patupu, kwa sababu ikishatoka hii tena sidhani kama itakuja kujirudia. Dua hii itaambatana na mafuta yanayoitwa Subiani Mdudu. Watu wamezoea ile Subiani Mdudu namba 1. Hii Subiani Mdudu ni ya aina yake. Aina za mafuta ambazo zimeingia kwenye Subiani Mdudu hii ni aina za mafuta 11. Kila aina moja ya mafuta yamefanyika majaribio, akigusishwa jini wa aina yoyote, awe ni subiani, awe ni makata, awe ni jini mahaba, awe ni kinyamkera, hawezi kukaa, iwe ni kwenye mwili au kwenye nyumba au katika eneo la biashara. Na ndio maana yakaitwa Subiani Mdudu, kwa sababu majaribio yake yalifanyika kwa jini ambaye ni Subiani. Yalipoweza kumuondosha huyo Subiani, ikawa sasa hawa majini wengine hawawezi kutahammal, kuvumilia pindi wanapopambanishwa na mafuta ya Subiani Mdudu. Ndani yake kuna aina 11 za mafuta, ni tofauti na ile ambayo ulioizoea, na ndio maana utaona rangi yake hata ladha yake ni tofauti kabisa. Ukipata haya mafuta ya Subiani Mdudu kisha yakaambatana na dua hii tutakayoisoma leo, dua ambayo yeye mwenyewe Ummu Subiani alitamka kumwambia Nabiullahi Suleiman, chukua mkataba na ahadi, yoyote atakayesomewa dua hii mimi siwezi kumsogelea wala kumuudhi wala kuingia kwenye nyumba yake wala katika eneo lake la biashara. Unaanza vipi kuyakosa mafuta haya? Tena wale ambao wanataabika, make tukitaja tu Subiani na makelele, wasikose haya mafuta, lazima wayapate. Ni mafuta muhimu kuliko unavyofikiria. Lakini hata kama una mtoto kapata ulemavu kwa sababu ya Ummu Subiani, chukua mafuta haya, anza kumpakaa, utaona viungo vinarejea tu taratibu. Lakini hata kwa wale ambao wameguswa na miguso ya kisheitani ikawa ni sababu ya kutokubeba ujauzito kwa sababu ya miguso ya kishetani, wachukue mafuta haya Ummu Subiani. Lakini huyu Ummu Subiani ana kawaida ya kutia nuksi na kuzalisha vifungo kwenye ndoa, kwenye biashara, kama tulivyoona. Wewe ni mzuri, lakini anakubadilisha unaonekana kinyago. Tumia mafuta haya ya Ummu Subiani, tutakuelekeza. Mafuta ya Ummu Subiani hayanywewi, bali we utapaka tu, na kama ni eneo lako la biashara utatia kwenye maji ya vuguvugu, utanyunyizia. Na kama ni nyumbani kwako utatia kwenye maji ya vuguvugu, utanyunyizia. Kama mlivyosikia yeye mwenyewe Ummu Subiani anasema adkhulul baita, kazi yangu mimi kuingia kwenye nyumba za watu. Nikishaingia kwenye majumba ya watu, mimi bwana ninalia kama vile wanavolia punda, ngamia, farasi, nyoka, wa atamathala lahum bikulli al-amthal. Sasa unahisi kwamba nyumba yako ni nzito, chukua mafuta haya, chemsha maji yako, tia vifuniko kadhaa, anza kunyinyizia katika nyumba yako, nyinyizia katika eneo lako la biashara, nyinyizia katika shamba lako. Kama wewe unalima huvuni, hupati mazao, nenda kanyinyizie katika shamba lako. Lakini kwa wale ambao wanasumbuliwa na zile ndoto za kufanya mapenzi na watu wanaowajua au wasiowajua, ndoto zote hizi zinasababishwa na miguso ya mashetani. Kama mafuta yamemweza Ummu Subiani, huyu jini ashiki Ummu Muldam hawezi kutahammal.
Ni kugusa tu anaondoka. Na yeyote mwenye jini na atesti leo na ajaribu leo kuifungua tu pale alipo, mtamsikia namna anavolipuka na yule jini anatoka moja kwa moja. Kwa hiyo tunayo hapa mafuta ya subiani mdudu. Lakini wewe ambaye utakayechukua mafuta ya subiani mdudu, sintokuacha hivi hivi, kwa sababu kama ilivyo kawaida yangu mimi ni kutoa dozi kamili. Nitakupatia dawa inayoitwa Mu'jizatu Shifa au jina jingine Bakora. Kuna dawa inaitwa Mu'jizatu Shifa au Bakora. Dawa hii unachemsha kwenye lita 5 za maji, unakunywa mara 3, asubuhi, mchana na jioni. Kama itakushinda, kwa sababu ni dawa kali kidogo, unaweza kunywea kwenye maziwa fresh yaliyochemshwa, unatia kijiko kidogo, unakunywa. Ikikushinda unaweza ukanywea kwenye uji mwepesi. Ni dawa ambayo cha kwanza kabisa inakwenda kubatilisha uchawi, lakini pia inaingia mpaka kwenye mfumo wa damu. Kama kuna mashetani wanatembea katika damu, unahisi kutembelewa na vitu mwilini, unahisi kupulizwa au kupapaswa, maumivu yenye kuhamahama, uchawi au miguso ya kishetani imekaa kwenye damu, Mu'jizatu Shifa au Bakora ina uwezo mkubwa wa kuingia katika mfumo wa damu na kwenda kuondosha uchawi, kuondosha miguso ya kishetani. Lakini miongoni mwa mambo yanayonishangaza sana kupitia dawa hii ya Mu'jizatu Shifa, kwa yule mwenye maumivu ambayo tunaweza tukayaita masul kullia ya mwili mzima au masul juzia katika baadhi ya maungo, akitumia baada ya dakika 10 yale maumivu yanapotea, yatarudi dawa ikimalizika. Lakini ukinywa tena mchana maumivu yanapotea, dawa ikimalizika yanarudi, ukinywa usiku maumivu yanapotea, ukilala asubuhi ukiamka huna maumivu. Ndivyo inavyofanya kazi Mu'jizatu Shifa. Lakini pia Mu'jizatu Shifa kwa wewe ambaye una tatizo la uvimbe ndani ya tumbo, uvimbe huo umekaa kwenye kizazi au kwenye tumbo la kawaida, hakuna haja ya kufanya operation. Chukua Mu'jizatu Shifa katumie, na kama uvimbe wako ulionekana kwa njia ya ultrasound, kapime tena baada ya kuwa umemaliza, ule uvimbe hautaonekanwa. Hii ni dawa ya Mu'jizati Shifa. Sintoiuza leo, bali nitaitoa kwa yule atakayenunua mafuta ya subiani mdudu. Lakini kingine ambacho tumekizoea, nitampa ile bukhuri nyekundu bure. Hii bukhuri nyekundu nyinyi mnajua, unaweza ukamchomea mpenzi wako kwenye mshumaa, ukamchomea mpenzi wako kwenye utambi, au ukamchomea kwenye mkaa wako wa moto. Unaweza ukatia kwenye Big G, jojo yani, ukatafuna huku unaomba pesa, unamchuna mtu hapo, hata kwa njia ya simu tu hivi unamuomba. Kama unamdai mtu hataki kulipa, tafunia wewe jojo, muombe atakulipa. Lakini unaweza ukatia kwenye mafuta yako ya losheni au mafuta mgando, unajipaka kwa kushusha chini. Ni dawa tatu tu. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.